Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, hapa nikiwa nazungumzia Championship ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari baada ya juma lililopita kuweza kushuhudia kabumbu safi kutoka katika vilabu mbalimbali, tayari Jumanne ya wiki hii tunaenda kushuhudia tena kabumbu safi Machi 7 mwaka 23 kutoka katika viwanja mbalimbali barani Afrika vikiwa vina host au kuendesha mashindano haya. Kati ya mchezo ambao tunautazamia kwa jicho la pevu lakini pia kwa shauku pamoja na hamasa kubwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha tena magwiji wawili wa soka katika timu mbili tofauti ambao tayari wameshakutana mara ya kwanza na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa mtungi na kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa ugenini, ambapo mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa St Mary's, uwanja ambao ulikuwa ukiruhusu mashabiki 15,000 tu kuweza kushuhudia kabumbu safi katika siku hiyo ya Jumamosi ya juma iliyopita. Tayari kikosi cha Simba kimeanza maandalizi makali kuelekea mchezo huo ambao wanaenda kuwakaribisha tena Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao utakuwa unabeba wanashabiki 60,000 kuhakikisha wanaisupport timu yao katika mchezo huo. Ikumbukwe mchezo huu utakuwa ni raundi ya 4 ambapo michezo mitatu timu zote mbili zimeweza kucheza, huku tukitazama rekodi zao kwa haraka haraka utagundua kwamba michezo mitatu Simba amepoteza michezo miwili na kushinda mchezo mmoja, huku Vipers akiwa hajapata ushindi katika mchezo wowote. Profesa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Robert Vieira ameweka wazi kuja na formation mpya ambayo anaamini itaenda kumpatia matokeo makubwa au matokeo chanya katika mchezo wake wa marudiano dhidi ya Vipers. Amezungumza na kusema kwamba formation anayoenda kuitumia itaenda kumpa nafasi kubwa ya kushambulia lakini pia kujilinda, kwa maana uwanja wa nyumbani ana uhitaji wa kuzitafuta pointi tatu muhimu, sio kitu kingine, kwa maana alikuwa anatumia 4-2-3-1 ambapo alikuwa akipeleka mashambulizi kwa kutumia striker force mmoja, lakini pia akijilinda kwa mabeki wanne. Sasa ameweka wazi kwamba ana uhitaji wa kubadilisha mfumo huo, kwamba sasa hivi anataka mtumie mfumo wa 4-3-3 ambapo atakuwa akipeleka mashambulizi kwa strikers force wakiwa watatu, lakini pia watakuwa midfielders watatu huku wakisaidiana na mabeki wanne ambao watakuwa ndio line ya ulinzi, ambapo Simba watakuwa wakihakikisha wanapeleka mashambulizi mengi kwa mpinzani kusudi waweze kupata matokeo ya mapema, lakini pia kuweza kulinda magoli ambayo wataweza kuyapata. Robert Vieira amezungumza na kuweka wazi kwamba mchezo huo au formation hii itampa nafasi kubwa Moses Phiri ambaye alikuwa nje ya kikosi kufanya vema kama alivyoweza kufanya katika hatua ya makundi, kwa maana sikuwepo, lakini nimeweza kushuhudia namna gani aliweza kuperform vizuri kwenye mfumo huu. Kwa hiyo kuwa fit kumetupatia nafasi ya sisi kuweza kubadilisha mfumo ambao tunaamini wachezaji wetu tutakaowatumia watakuwa na nafasi kubwa, lakini pia faida ya mfumo huu utaendelea kuwapa nafasi kubwa Moses Phiri, lakini pia Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza kuanza pamoja katika kikosi kimoja, kwa maana ulikuwa ukishuhudia Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama walikuwa wakianza katika kikosi kimoja, basi striker force lazima apungue mmoja au huenda Sakho akawa nje kwa ajili ya kuendelea kuweka rotation ambayo itaendelea kuibalance team kusudi waweze kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuzuia, lakini pia wachezaji ambao wanaweza kushambulia. Kwa hiyo formation ya watu watatu mbele, watu watatu katikati na watu wanne nyuma itakuwa ni favorable zaidi kwa kikosi cha Simba. Lakini pia Mgunda ameweka wazi utimamu na ukamilifu wa kikosi cha Simba kuelekea mchezo huu, kwa maana amezungumza na kuweka wazi kwamba kikosi kitakachoanza kitakuwa kina mabadiliko zaidi na kikosi kilichopita, lakini kuna wachezaji ambao baadhi wamepata injury watakuwepo nje, lakini pia wengine wataweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi hicho, kwa maana wachezaji wote wapo fiti na wote wana uwezo na wapo na utayari wa kuanza kushiriki katika mchezo huu ambao wanatarajia kupigwa hiyo siku ya kesho katika Machi 7 mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Tunaomba watu waweze kuja kushuhudia kabumbu safi. Ameweka wazi kwamba kikosi kitakachoanza atakuwepo Aishi Salum Manula ambaye atakuwa ni goalkeeper, lakini pia kwa safu ya ulinzi ambapo atakuwa ni watu wanne, atakuwepo Joshua Onyango, atakuwepo Enoch Inonga, Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior ambao watakuwa ni wingers ambao wana uwezo wa kupeleka mashambulizi kwa wingi, lakini pia kupiga cross nyingi ambazo zitaendelea kuwapa nafasi mabeki wa Vipers kufanya makosa mengi, kwa sababu mpira mingi kama ikiwa inafika basi itakuwa ina uwezo wa kupigwa cross na mawingers, ambapo nilikuwa namzungumzia Zimbwe Junior kwa upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia akiwepo Shomari Kapombe, ambapo wamekuwa wana tendency ya kufanya hivyo kila mara katika michezo mingi na Simba kupata faida kupitia washambuliaji hao. Lakini pia ukitazama kwa upande wa katikati hapo tulikuwa tunazungumza strikers, ambapo utamkuta atakuwepo Sadio Kanouté, atakuwepo Mzamiru Yassin pamoja na Pape Ousmane Sakho, ambapo hawa wataenda kusaidiana. Sakho ameshuka nyuma kidogo kucheza nyuma ya Saido Ntibazonkiza kwa ajili ya kuwa wanahakikisha Switching ya wachezaji hawa inaendelea kuwa nzuri, kwamba Saido akirudi nyuma, Pape Ousmane Sakho basi atakuwa anaingia katikati anacheza kama namba 10, huku Saido akiwa amekuja kusaidiana na kina Mzamiru kuhakikisha mipira inafika katikati. Kwa hiyo ukiwa unaangalia ni mfumo ambao unaendelea kuwapa nafasi, huku mbele wakiwa wanamalizia na Clatous Chota Chama, Moses Phil pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hicho ndio kitakuwa ni kikosi ambacho wanaenda kuanza nacho kesho kulingana na maelezo ya kocha Mgunda na kuweka wazi kwamba formation ambayo wameenda kuichagua ndio ina favor na inawapa nafasi kubwa wachezaji hawa kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo anaamini itakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa upande wa kikosi chao katika mchezo wa marudiano dhidi ya Vipers, ambao mchezo huu unatarajiwa kupigwa hapo kesho tarehe 7 Machi mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tutashuhudia kabumbu safi. Kumbukwe Simba mchezo wao wa kwanza aliweza kushinda mbele ya Vipers. Wewe unadhani uwanja wa Benjamin Mkapa Vipers ataenda kupindua meza au Simba ataendeleza ubabe mbele ya mnyonge wake ambaye tayari ameshachukua pointi 3 na kumdhulumu pointi 3 katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa St Mary's, ambao Simba alibuka na ushindi wa goli 1 kwa mtungi na kubeba alama 3 muhimu ambazo zimempa nafasi ya kuwa katika nafasi nzuri kwenye kundi ya kuandaa tiketi yake ya kuelekea na michuano ya robo finali, au Vipers wataendelea kuonesha kile ambacho wanaamini watakifanya katika mchezo huu, kwa maana kocha wao amesema yeye anatembea na mbinu ya Raja Casablanca. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.